Nikwambie. Unaona kale kamama kamlango namba 3? Kai, ako kamama ni kabaya.
Unaongea guy, unaona vitu kanavaa siku hizi.
Kuna siku kamekuja, kalikuwa kamevaa sketi imefika hapa hivi. Kakitembea hivi ni kama komba mwiko.
Okay, unaona tulikuwa na yeye. Imagine ananiambia hizi nunua nguo za mtush.
Kwani anataka kununua gani?
Hata tuende kwa boutique.
Na alikuwa na pesa ama ni ile tu yake kujifanya fanya ni kama ako na pesa na hana.
High class na hakuna hata ngo ana.
Nakwambia kanapenda kujipendekeza ako kamama, hata ukikaona.
Hata imagine niko na pesa kumliko na stakangi show off.
Na kwanza kuna siku kamekuja kwangu, kalikuwa kamevaa. Unaona hii nguo ya ndani? Kalikaa vibaya. Kalikaa vibaya, nikaona kwa bahati mbaya ilikuwa imeraruka hapa hivi, nikashindwa. Kwani na venye kanajifanya kaka kona pesa, kwani kuliendaje mpaka kavalia nguo imeraruka?
Ni maskini, ni venye anapenda kujionyesha venye ati anajua kuvaa.
Na kuna siku, na mimi sitakudanganya, heri nikwambie, siwe ni rafiki yangu wa kwanza kwanza. Kuna siku kalikuja kakaniomba so 5. Kakaniambia katarudisha baada ya mwezi mmoja. Nakwambia sasa hivi tumemaliza miezi ngapi?
Tatu.
Miezi 3 mpaka kajairudisha pesa. Na tukikutana nako kwa barabara hivi, kananionyesha mgongo, hata akataki tupatane nako.
Unadhani anaweza kulipa? Shida yenye imekula huyu mwanamke ni mimi tu najua.
Nami sikufichi, si unanijua vizuri mimi? Si unanijua?
Utafanya?
Nitakuja kukaonyesha.
Utafanya nini?
Nitakuja kukaonyesha. Siku nyingine nitakuja kaibisha mpaka mbele ya watoto wake.
Kwa plot.
Nitakuja kaibisha.
Utaniita nikusaidie.
Wacha hivyo, si nimekwambia leo. Tulia, utakuja kuona. Mimi si unajua mimi ni nani?
Utanipea updates.
Utakuja kuona.
Number 1.
Na vile kana kuanga tu kila wakati ni kuombaomba, hata akanunuangi kitu mpaka chumvi ya shilingi 5 akawezi kakanunua.
Atakuja kukope pesa, aende anunue nguo, asahau anakuwa na watoto.
Just imagine. Tutapatana naye siku moja. Kwanza hako kama mwanaume kake sijui.
Utashangaa.
Kwanza kuna siku nikapata pale hivyo na mwanamke mwingine.
Hata nilikuwa nikwambie.
Ni kama watu hawajielewi hao.
Alikuwa anataka ati ananitaka.
Wewe bwanake sasa
Imagine. Imagine anakaa toothpick hata yeye mwenyewe akaa shida.
ukiangalia kwanza mguu vile unakaa ni kama tu wa kuku mwenyewe. Kakitembea kwa barabara kanatembea hivi. Ni kama kamtu.
Mimi mwenyewe niko na nyama. Hebu ni imagine mimi na toothpick.
We fanya hivi. We fanya hivi. We ni demu, wewe ni mwenye unajielewa kabisa. Nikikupata hata umeshaingia box yake.
Aiwa na wewe unanibeba aje?
Urafiki wangu mimi na wewe umeshakuishia hapo.
Unanibeba aje? Unaona kama naweza itikia kuingia box ya toothpick?
Sinajua uwezi ukaingia.
Hiyo nayo.
Ilikuwa tu ni ile tu yani. Najua wewe ni mama yao. Hauwezi ukajaribu kitu kama hicho.
Huu ni mtu bure kabisa.
Sasa tufanye hivi. Unajua sasa hivi mimi naona kama nimechelewa. Kuna kashughuli nilikuwa nako nyumbani, itabidi nikimbie nini kashughulike. Nafikiria mengi tutaongea kesho ama namna gani?
Wewe tutaongea sawa?
Na ulale salama.
Pia nawe.
Lakini kumbuka, angalia marafiki zako, usiwe kama kale kama mama.
So hata wewe ni kuangalia vizuri.
We, bye.
Hata wewe nitakuangalia.
Acha tutaongea mengi.
Bye bye.
Bye.
Tutaongea.